Sana. Sasa hapa leo nitaita Dan Wanyama, mbunge wa Webuye West. Dan Wanyama. Buleyi buno, buleyi bunembe kuyuno, endayi sana. Nekekhale mubunge okoli kemile. Omundu lakini wokheshananga sa khulukhulwa sa ase buno yaye.
Efamily ya Papa Wangamati ne balimo babana bamayi ne baongozwa nende Joseph alala nende Spenji niye nyomulanga muli Winston Namulekhwa Agnes. Bosi mumwichile khulila papa wange ese nabo omusale wasimbi sana nende Papa Wangamati. Nekecha mbunge in 2013 naba nenaye mukamati ndala ya leba mala nise waba omwana omutira kumukhono lundi nise waba omusoreri wewe kumukhono mbo syosi syosi nisyo Kenya bele nise osiwulila. Bawandase khendoma nandi lakini bulayi kamulekhile busa ne muli bakhulu mala ata bafubi bosi bamenyanga. Nenyasime mwesi viongozi mumwamile chimbeka chosi khukhwicha khulila papa mala asimbe wananchi kwa hii upendo na uvumilivu ambayo mmekuwa nayo, mbali sisi viongozi kuwa hapa tukiwa wa mirengo tofauti. Demokrasia ya Kenya inapatia kila mtu uwezo ili achague mrengo ile anataka. Nese kukhukambolelali okhakhola oryo wabona khulya wakotya lwala ta. Esese ndi umundu wa tutam mala ndema nende William Samoei Ruto efula ekwile erobile khukwa ese ndi busa nende omusale bali William Samoei Ruto mala khuli bakali busa khakhuwele bulamu. Asante.
Dan Uriena, Dan Wanyama, kubolelanga ndi mbalu yaluma sewakiola ta. Nenya khulanga, nenya khu recognize kwanza Mheshimiwa Patrick Butichi, Senator aspirant Kakamega, tuko naye hapa. Nataka ku recognize Rhoda Mukhwana, Senator aspirant Bungoma, kwa hapa. Nataka ku recognize former MP wa Saboti Wafula Lazaro na wengine wengi nita recognize as we go on and on. Nataka nichukue nafasi hii nileke Jack Wanami Wamboka. Omwami Malala, chairman of ODM. Nataka kutambua mheshimiwa kwa kiti yako ile kubwa. Chairman wa ODM Bungoma County, Mheshimiwa Malala kwa Mawebuye. Karibu Mheshimiwa Jack Wanami Wamboka.
Haya, familia ya rafiki yangu mwenda zake Patrick Wangamati Mwichilano huli. Mimi kwa niaba yangu, kwa niaba ya watu wa Bumula, nimelete rambirambi kwa familia ya Msipoke. Bibi ya Gavana Wangamati ni msichana wetu Caro Nalonja Hefwe. Nono khuliano khulila mukhwasi Wangamati nende family yenywe yangu sana. Actually, kwa Gavana Wangamati amekuwa rafiki yangu, nilikuwa nakaa naye na nimemuelewa sana kwa hii maisha yake. Mzee hapa before akufe ameumia sana. Mzee Wangamati huyu ameumia sana, kwa sababu ila ameumia zaidi ni kwa sababu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, building yake ilipigwa chini. Huyo mzee alilia sana, na msiongee mkienda hivi hivi hivi. Tunajua mtu mmoja hii Bungoma peke yake, one person ndiye hataki familia yeyote inuke, na huyo si mnamjua anaitwa nani? Anaitwa nani? Mimi nilitaka sana niongee kama speaker amekaa hapa, because niko na machungu moyoni kwa sababu ya piga chini building ya huyu mzee. Huyu mzee alitoka hapo, ugonjwa ikamshika, hakuwahi amka tena. Pili, baada ya uchaguzi, huyu gavana amejitafutia vile mtu yoyote anajitafutia, akapata akaandikwa kazi kule Civil Service Pension Fund Nairobi, akamwekea porojo, wakafuta Wycliffe Wangamati. Hiyo ni jambo la pili. Bandu befwe khaba nobila omundu inyana lakini khenyane bana bewe ta basakhulu mulyanana omundu abuwe babana bo barano, five children. Hawa watoto wa Wangamati wote walipelekwa ndani, nikawaangalia mulupao. Wycliffe, roho iliniuma sana kwa sababu ya mtu mmoja. Hiyo maneno ilifanya mzee amekufa akilia sana. Chukueni pole zetu. Mungu si Athumani, Mungu halali. Kitaifa, sisi tulikuja hapa tukauziwa manifesto kubwa sana na hao watu wa Kenya Kwanza. Ndugu zangu wengine wako hapa, nafikiri mnajionea. Ndugu zangu, mpaka leo Bungoma hii ukiwaona ni porojo tu. Barabara ya Misikhu Brigedia ilikuwa ile ya kutoka kwa Seneta Khalwale, seneta, hiyo barabara ya kutoka kwenyu ilikwama. Barabara ya Bumula ilikwama. Barabara ya kwenda kwa ndugu yangu Yudan Bokoli huko ilikwama. Mnajua stadium hapa saa hii imekuwa malisho ya ng'ombe. Mnajua airstrip hapa, airstrip waliuza shamba wakauzia mtu anaitwa Rupa kutoka Eldoret, ati wanajenga city. Niliona speaker akisema ati utakuwa unapanda 24th floor, unaangalia Sugoi kwa rais, unaangalia Tororo. Our speaker ati number 3. Ati sasa hiyo ndio maendeleo wametuletea. Bandu befwe, serikali ya Kenya Kwanza imefail, na kauli yetu ni hii, kauli yetu ni hii. Sisi tuko na timu. Mnataka mjue timu? Mnataka nimsomee lineup? Tuko na timu yetu, tumejipanga. Nasikia wengine wanadhalalisha watu wetu wakisema hawawezi, ni sawa. Sasa saa hii unajua kiongozi umekuwa uongozini 40 years, simama ile ingine, ile sisimami, ndasimama ile ingine. Ati Sifuna amekuwa tu miaka 3, ati sasa hawezi. Lineup ni hii, namba 1 Kalasinga. Anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Defense, safu ya ulinzi, Caleb Amisi na Oundo kutoka Busia, wanatosha watoshi? Namba 6 kutoka Bumula, Wanami Wamboka. Khura kumupira khusifuba khulola Ruto kemile wae nemanya ngakhola sakali kario. Kwa wingi moja tuko na Boni Khalwale na hiyo timu iko hapa.
Shindu Shindi, senator ambaye anakuwa governor wa Kakamega. Wing nyingine tuko na Godfrey Osotsi. Hiyo timu unaonaje? Namba 8, Commando, solid man, George Natembeya. Haya, sasa namba 9 wetu yule anaonana na Ruto, Edwin Watenya Sifuna. Oi, wase nono kwanje khulumaloma. Nyinyi ndio nani? Unajua nataka mseme mpaka Ruto asikie mahali yako na ajue tuko serious. Nyinyi ndio nani? Ruto hajasikia? Unajua ako na shida ya masikio. Ametuletea hapa Ebola ituue. Ruto anataka kumaliza Wakenya. Nyinyi ndio nani? Namalizia hivi. Sisi kuna sasa bill wameleta, finance bill. Ndugu zangu wa bunge, nataka kuwaomba kwa sababu ya gharama ya mafuta, sisi finance bill hata hatutaangalia, tunaiangusha kwa sababu inaenda kupandisha uchumi, maisha inaenda kuharibika. Tumalize tusimalize? Tuangushe tusiangushe? Nyinyi ndio nani? Nyinyi ndio nani? Asanteni, tukutane mapema sana mwezi wa 8 mwaka ambao unakuja. Thank you so much and God bless you.
Asante sana Wamboka. Wanami Wamboka. Haya, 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 siabira. Nataka kuwaletea gavana mtarajiwa wa Bungoma County, Mheshimiwa Wycliffe Wafula Wangamati. Rafiki yangu ya katikati. Bakoki wase ngakhwicha bakoki. Pole khutibya papa, lakini ekoloba ikalayo kumulyango. Bwama munju otyukhe Wangamati.
Asante sana. Mai Agnes, Bawandase bosi, all my brothers and sisters, bapapa, bakipemuli bosi, bakhocha befwe, khuli nende bakhocha balala, batemulani, batikwika, bayundo, basonge nende babangachi bosi. Waheshimiwa wenye wako hapa, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Sifuna, Gavana wa Trans Nzoia, masenators, wabunge wote, MCAs, nende bamenya ba Bungoma nende Kabuchai bosi. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Cheki mkono ya Patrick, mkono ya Patrick. Bandu befwe, mimi nitakuwa kwa ufupi. Ese nenya khulomakho busa, nenya khubola Mai Agnes, otibisye nakupenda wewe nende my brothers and sisters, but more importantly, Mai Agnes, I said this tukiwa Webuye, mai okhabona papa kacha waba ne wasiwasi ta, we will take care of you. And when I say that, you know that I, Wycliffe Wangamati, I mean every single word I'm saying here. Mai khulakhulinda. Okheumba tawe. Papa kachile, kakhulekhele efwe mubikekwa, kakhulekhele mumakhono kefwe, efwe nge family, nende basoleli bano bosi, nende bakhana bano.
Tutakuangalia, tukulinde, mala khulumanye khuli ata batukwika bosi ne becha nalimo mbunge wasi omwibona mutukwika ino yesi mayi alabona sa ali bana ba Wangamati bakhulindile. Hebu pigia mama makofi. Likhola khabili nenya khusima bandu bakhuyetile khulianano kamasika kano bakhuyetile bandu bakali sana. Nenya khusima the President of the Republic of Kenya kakhuyetile kakhwelesia nano 1 million. You know, I must appreciate the president. Omundu nakhuyetile, kakhuyetile, you must appreciate him, whichever politics that we are playing. The president helped us. Speaker wa National Assembly pia alikuja akalia na sisi. Cabinet Secretary Oparanya, we want to say thank you. You came, you mourned with us. Governor Natembeya alileta ndume tatu. We want to say thank you. Governor Lusaka alikuja akalia na sisi. Kiongozi wa DAP Mheshimiwa Eugene Wamalwa alikuja akatuletea ng'ombe mbili, yeye na Wamunyinyi Neseli. Sisi ndio Sifuna alituletea ng'ombe mbili. Gavana Ottichilo pia alituletea pesa. Senator Wakoli alikuja akalia akatuletea ng'ombe. Wabunge no bagos ese nendila nalile kisiba bandila bagosi. Lazima I must appreciate every single person. No Yesu ni okabe nafasi ya Yesu kakolesa kamena. Nenya khu appreciate ababunge. Nabone Mheshimiwa Didmus Barasa alikuja akalia na sisi. Mheshimiwa wa Webuye East alikuja akalia na sisi. Mheshimiwa wa Kanduyi alikuja akalia na sisi. Mheshimiwa Dan Wanyama pia alikuja akasimama na sisi. Hello? Governor aspirants, tuko na Mheshimiwa Zakaria Barasa alituletea ng'ombe. Tuko na Governor aspirant Nabiriki wa UDA alituletea ng'ombe. Hebu mpigie makofi tafadhali. Then tuko na MCAs alikuja khusima bandu. Nenya khusima bamenywa ba Bungoma. Mwalilile Patrick mungila niye family eli touched. Kamasika kano nemubona chitenti sino chosi nende byakhulia nebya khutekha byosi byamile khubandu ba Bungoma bakhweshe nafasi ye. Hebu jipigia wote makofi. Nenya khusima Dr. Wanyama, you are a very good friend of ours. You played a very important role. Sitaki kusema hapa, but you are one of us. I also want to thank marafiki wetu wa Nairobi wakiongozwa na John Kuloba, James Olubai, Ken Msebe. Pia you supported us and I want to say a big thank you. Yes. Hiyo ni ukweli kabisa. Timothy Wanyonyi Wetangula pia alikuja akalia na sisi. Mbunge Wangwe wa Navakholo alikuja akalia na sisi. Evans Kakai, senator aspirant, pia alituletea ng'ombe. Alafu bakoki umanye yuno no nata sendo mati. Omundu yuno khwabelesa ninaye, ebu khupilakho bakoroki chindayi yuno yesi. Pigia makofi chindayi mbunge Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Nenya khurecognize busa babandu basilikho omusakhulu.
Tuko na madaktari wa Bungoma West. Mzee spend a lot of time in Bungoma West. Hiyo hospitali yenye inasimamiwa na Wanyama. Thank you, Daktari, you spend a lot of time with Mzee and really liked the hospital. Tunasema asante sana. Madaktari wa Nairobi Hospital pia mzee alispend a lot of time huko, pia nataka kusema asante, especially Dr. Silverstein. I also want to give a special thanks to my brother Bernard Wangamati. This guy anaishi America. He's a nurse in the US. Vile mama mzee alikuwa mgonjwa, he came all the way and spent a lot of time na mzee Ben. Thank you very much. Annabel pia simama, you also came from the US, ukakuja ukakaa na mzee. We have our nurses who are taking care of mzee. The three nurses, thank you, thank you, Dorcas, Phoebe, na everyone else, thank you. Mlikaa na mzee sana. Pia nataka kushukuru one person mwenye ametembea na mzee, driver Dan. Dan is a special guy. Dan spent a lot of time na mzee and I want to say thank you. Mungu akubariki and we're gonna take care of you. Ese bandu befwe nenima nano nenenya khulira Patrick, I have so many things that I can say, lakini mu maisha kase almost the last 15 years I have spent a lot of time nakhale sana nende omusakhulu Patrick Wangamati. When I was governor, abeleseliye function yosi yosi niyenyala nakhola embele mu ofisi, embele mungo, Patrick nakhecha kaba nenase ta. So I have lost a father, I have lost an advisor, I have lost probably one of the best support system that I had. Nemala professor kama khulomela nano kamakhuwa mala wala professor nano khubakho ne wasiwasi nenye bandu ba Bungoma. Halo, ekasi nga naba mu ofisi 2017 2022 nakhola ekasi namwe sinakhola ekasi ta? Nakhola. Ese ndi masika ko omusakhulu nalomaloma nende bunge yino khemale kamasika ndecha engende male mbabole msimamo kwase. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ai. Ay, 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 ay. Jack. Jack. Jack Wamboka alituletea ng'ombe. I'm also forgetting. Pia naambiwa MCAs wa DAP pia walituletea ng'ombe.
Thank you.
Sudi alituletea ng'ombe. Koni Wakwabubi senator alituletea ng'ombe. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you very much.
Asante sana. Hao hao. Eh? Hao. Sawa. Sasa nitachukua nafasi fupi sana kwa sababu misa ya karibu inataka kuanza. Nitataka kurecognize Gideon Simiyu ambaye ni senator candidate Bungoma na Sudi Drips pia amefika, tuko naye hapa. Dakika moja, wacha niite Senator Koni Wakwabubi. 1 minute. Yes. And befwe 1 minute sekondi chinga 60. 1 minute. Nana nono mae yaba chabirako chinne. Muyete yeta Koni. Ye ne Koni ne waswala khungubo. Sawa.
Asante Mheshimiwa Majimbo, ekanisa, efamily ya Papa Wangamati, viongozi mwesi muliano, bamenywa bekhachonge kumulembe kwa Papa swaswa tete mia mia muli balamu. Asante. Umasina bandanga bali nominated Senator Connie Wakwabubi, nese nendi ano ndi ndingo nechile khulila Papa Wycliffe, Maya Agnes kina Bernard, George, Emmanuel, Annabel, Winston nende bosi ndoma ndi pole lukali. Senenya khubukula bise bikali ta, lakini nkumbukanga statement indala niye papa Wangamati kambolelanga ese nende my sister Jane, kakhubolelanga ali wakwa bubi ne naye mmoja angekuwa mwanamke wangeoana. No, that shows how close they were. Bakhola bibiasara bosi, bakhola siasa bosi nende ekasi yosi. Nenya khumalilisia nendome ndi bandu basese musima kamasaba kenywe kakila sese banominatanga nominated senator mala sima president khukhumba nomination yeyo. Bandu basi, viongozi mko hapa, ningependa kuwarai, mimi kama mama, mama huwa ni chombo cha amani. Kindly, hata tukizozana kwa sababu ya mirengo tofauti, lakini tukae pamoja kwa ajili ya maendeleo ya region yetu. Akhaba bali wakesia sonyala watu na sisi nini sio ta bandu basi. Tuheshimu leaders wenye wako na Luhya elders plus the clergy. Ninaomba sana kwa unyenyekevu muweke viongozi wetu chini na muweze kuwaongoza. Mungu wa amani awabariki sana. Papa Wangamati nochenga kiyo hesya khomeya kwa bubi olinombela niyo walekha yenyokheko.
Tutaleta sasa my boss in parliament, Mheshimiwa Assistant Speaker wangu, Mheshimiwa Dr. David Ochieng. David Ochieng, kuja mheshimiwa, ongea.
Thank you so much. Thank you. Haya vijana, tutulie basi. Kwa wakilishi wa kanisa, vijana tutulie kidogo, vijana tutulie kidogo. Kwa wakilishi wa kanisa, kwa familia ya mzee Patrick Wangamati, wa viongozi walioko hapa wote na watu wa Bungoma, mirembe, mrembe te, mrembe swa. Mimi nimekuja hapa kuungana na nyinyi kwa mazishi ya mzee Patrick Wangamati. Mtauliza kwamba nimefikaje hapa. Mimi nimekuwa rafiki ya familia kwa miaka more than 20 years. Nimejua mzee kwa miaka mingi sana, familia yake, watoto wake, marafiki zangu, na niseme pole sana kwa familia na kwa mama. Kabla niseme pole zangu, ningependa pia kusema kwamba Bwana Wycliffe, Bwana George and all your siblings, God will bless you because I've seen how you have taken care of Mzee all these years. I've heard how you've had to go out of your way to ensure that Mzee's life is prolonged. Najua sana kwamba mumechukua muda wenyu na Mungu amebaki hapa na nyinyi. Mungu atawabariki sana sana. Kwa rafiki yangu Catherine Wangamati, usilie sana, Mungu atakubariki, Mungu atakupatia nguvu wakati huu mgumu. Najua kwamba ni wakati wa siasa na siasa Bungoma ni ngumu sana. I liked what the Honorable Kombo said earlier here, that there's a time for everything. Na moto inazaa moto. Bwana Sifuna, Bwana Sifuna penye uko hapo, Bwana Sifuna penye uko hapo. Nataka kuambia kwamba usichoke na usiogope. Maana Natembeya, usiogope. Utembee kwa nguvu. Western Kenya is known for bravery.
Wangamati was a brave man. Mzee Wangamati did what he could do when he lived. He'll be glad to see all of you in Bukusu land. The man gets to be fulfilled even in his death. Naombea wema wema sana. Mungu awabariki sana. Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Thank you so much. God bless you all. Thank you.
Thank you, my boss. This one is my boss in parliament. Na alikhundebe nesuta kumukhono abechanga ano maloma. Sasa nitachukua nafasi hii kwa heshima nilete Mheshimiwa Bullfighter Boni Khalwale, Senator wa Kakamega, ambaye ni gavana mtarajiwa. Hemboko. Swala sibala. Swala.
Mai Agnes mukhaye wa musakhulu Patrick Wangamati, bana benyu bosi be familia nende bikhuli ba mulano yenze nenze Khalwale niza hano khuhana pole, niza hano khuhana sadaka khumai Agnes. Bana beru esaino khuli mulikhula. Karibu Mheshimiwa Mukhisa, karibu Mheshimiwa Mukhisa Kituyi. Lokhuli mukhwikhula khulabola kamalika makhandi khubola kabaluya makhubola ka Kenya, kwa sababu mimi ni seneta hapa nyumba ya Waluya. Ninamuomba niseme jambo moja Waluya na nimalize na jambo ya Kenya. Jambo yangu ya kwanza ya Waluya, wazee wetu, the Abaluhya Council of Elders, here lies one of you. We respect you. I want Mheshimiwa Wekesa, unaambia Waluya na Wakenya wasikie kwamba wewe na wazee wenzako munaanza kutupanga eti mmeongea na kiongozi wa ODM Mzee Dr. Noah Wekesa. Uliuliza nani? Luhya Council of Elders, you must accept that you have lived your time. This is our era. Sahi, Waluya msikie vizuri. We are not confused. Kutoka Kitale tumesimama kangari na Governor George Natembeya yuko. Kutoka Kakamega tumesimama kangari, bullfighter Dr. Boni Khalwale Shinshin, mimi niko. Kutoka Vihiga Mheshimiwa Senator Osotsi yuko. Kutoka Busia ndugu yangu Dr. Oundo yuko. Tuko chonjo na hapa Bungoma mnajionea na macho. Dr. Wekesa, give us a break. We have a formula. We are going to use it. And Edwin Sifuna, sikia vizuri. Edwin, sikia. You have a responsibility like no one else. Vile unaona wale ambao walikutangulia tunakuheshimu, use that respect for two things. What Luhyaland wants is power and development. Finished. Nyinyi waheshimiwa mko hapa, majimbo yanakuomba. Mko hapa, tunarudi katika bunge. Push the people's agenda. Tuko katika hali ya hatari. We must move Parliament, Senate and National Assembly. We tell the president kwamba he is wrong kuamua kwamba Watu ambao ni wagonjwa kutoka kule DRC wa Ebola waletwe Kenya. Hata Rwanda wamefunga mipaka yote. We cannot support the president when he wants to bring Ebola into the Republic of Kenya. Waheshimiwa, sasa hii ndio budget sako. Kuna appropriation bill yenye inakuja. Pesa yenye President Ruto amekuwa akitembea akizindua miradi does not have a budget. Muende tupigane hiyo budget ikue. Airport ya Bungoma imekwama. Airport ya Kakamega imekwama. Barabara zote za Kakamega zenye walizindua zimekwama. Za Vihiga zimekwama, za Busia zimekwama, za Bungoma zimekwama. That is our work. Our work, Mheshimiwa Webuye East, Dan Wanyama, is not to come in Luhyaland and shout two term. Our work is to say one term, one term, one term, because these people are not working for us. Bishop Kadima, Oriomna Khwesia, this chance. You are my brother from Kakamega. This is a big chance. We stand with the church and we respect you. We will not allow the Luhya Nation to be the playground who have no idea where we came from, where we are, and where we want to go. Mwami Were abe na munye.
One minute please, kwa sababu sasa bishop amevaa nguo, itakuwa tabia mbaya. Umeona nikirudi nyuma hapa sana kuongea na mafadha, na mafadha wameenda nyuma huko. When they come, I will not manage to control them. Yes. Osotsi, 1 minute. Bishop amevaa, please, just 1 minute.
Haya, familia mzee wetu ambaye ametuacha Wangamati na kanisa na watu wote wa Bungoma, Mrembe, hebu nisalamie kwa hewa salamu ya mzee. Mimi ndio Godfrey Osotsi nikiwa seneta wa Vihiga, na nimekuja hapa na salamu tele kutoka kwa watu wa Vihiga ambao walikuwa wanapenda mzee, na hata hapa kwa hii familia iko msichana anatoka kule kwetu, ameolewa hapa, ameolewa kutoka hapa, anaitwa Violet Anjimbi. Pia nimekuja kwa sababu ya hiyo. Nitasema kwa haraka kwa sababu mheshimiwa ananiambia dakika moja, lakini leo ilikuwa siku muhimu, na Waluhya mkiona nimesimama hapa mnashukuru Mungu kwa sababu watu walitumia waniue kule Kisumu kwa sababu nasimama na ndugu yangu Edwin Sifuna. Na mimi nataka kusema mzee huyu, wakati masaibu ilianza kwa ODM, yeye aliita mimi na akaita Sifuna na akaita Luhya Council of Elders kule Kakamega, akatuuliza shida iko nini, na tukamwambia, na baadaye mmeona ile ambayo imefanyika. Sisi ningeongea mengi, lakini mheshimiwa ananiambia dakika moja. Wacha niseme kwamba kule Vihiga watu wanasema one term. Kule Kakamega nikipita kwa Khalwale ni one term. Bungoma msituangushe. Sisi tuna sisi na sisi tunawaomba tutembee pamoja. Tutatembea pamoja. Hebu nione kwa mkono. Asante sana.
Haya, seneta wangu, my good friend Mzee Osotsi, wewe ni ndume. Wacha nichukue nafasi hii niletee nyinyi President Edwin Sifuna. Kuja Edwin, Senator wa Nairobi na Secretary General wa ODM Sifuna. Stand, stand, stand. Mike, stand. Aha.
Asante sana Mheshimiwa Majimbo.
Kwa sababu ya muda nataka niwe mfupi sana. Kwanza kwa kanisa langu Katoliki, Bishop Kadima, nataka mjue Bishop Kadima ni mkhwazi wangu. Nimeoa msichana wa kwao, so nikiharibu program naweza pata fine kubwa sana. Lakini nataka niseme hivi. Nataka nisimame hapa ndio niwaulize kama mnaniona vizuri. Mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Nimesikia mkisema hapa nyinyi ni kina nani? Hata nyinyi. Nataka nichukue fursa hii kusema asanteni sana kwa kuja kwenye hafla hii ya kumfariji ndugu yetu. Ndugu yetu Mheshimiwa Wangamati, wewe unajua mzee alikuwa rafiki yetu sisi wote. Wakii ya Mulembe walituita sisi pale Kakamega na wakatukalisha chini, wakazungumza na sisi, wakatuambia kwamba jamii hii ya Mulembe na jamii ya Luo Nyanza hakuna siku tutakosana sisi kama jamii zetu mbili. Kwa hivyo nataka niwaambie leo nikiwa hapa Bungoma, nimepoteza rafiki mzuri sana, Mheshimiwa Patrick Wangamati. Kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya familia yangu, nataka niseme pole sana, kwa sababu mzee alikuwa anatushauri pole pole. Mzee was very patient with us kwa sababu anajua sisi vijana damu yetu ni moto. Na mzee alikuwa anatushauri kwa upole, anatuambia ya kwamba expert wa mambo ya Ebola haitawezekana. Sasa nataka nikamilishie hapo, niseme sisi wanalinda mwananchi tunaamini kwamba kutoa William Ruto peke yake inasuluhisha 80% ya shida ambazo tuko nazo. Immediately he is out of office, 80% of our problems will go, kwa sababu ni mtu mwenye roho mbaya. Hapa Nzoia nimekuwa naongea na wakulima leo, wananiambia leo ndio miwa yako ikatwe na tunahitaji permit na unahitaji uhonge mtu ndio akupatie hiyo permit ya kukata miwa. Wakati miwa walikuwa wanapambania pale nyuma, wameingiza sukari zimejaa kwa magala ya Nzoia, hawana haja na miwa yetu, wanataka kuuza sukari ambao wameingiza kila gai. Kwa hivyo hii serikali ni serikali dhalimu, na tunataka tuseme hatutakubaliana na nyinyi. Huwezi kutugandamiza na uweze kututawala pia. Wangapi hapa Kabuchai wanasema tuendelee mbele? Wangapi wanasema one term hapa? Wangapi wanasema one term? Bishop Kadima. Bishop nosi mabuza ese mukhweo mbeko zalitaka lala lyongene malilisi. I have a lot of respect for you as a Catholic myself. So nataka nikamilishie hapo. Niseme sisi tutatembea Kenya mzima tuwatafutie marafiki nyinyi. Hakuna kabila ambaye imewahi kosea Sifuna. Mtu anakukosea individually. Nyinyi kuna watu mnasema nisiongee nao. Nitafute marafiki Kenya mzima. Tuende Ukambani kesho. Tuende Mlima Kenya pia tuombe kura huko. Kama kwake hubotoka sa angu anano munde khule ne muzima. Khuche khwime basale banyala bakhueta khurusya omundu muno, omundu yuno khusala. Sekali kario? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Your Excellency. Mheshimiwa George Natembeya. Alafu namalizia na Waziri Eugene Wamalwa. Dakika moja peke yake tumemaliza. Lakini Bishop tumejaribu. Tumejaribu.
Asante sana mheshimiwa. Familia ya mwenda zake Mheshimiwa Patrick Wangamati, waombolezaji wenzangu, pia mimi ningependa kuleta rambirambi zangu kutoka kule Trans Nzoia kwa wakazi wa Bungoma. Tumempoteza mzee ambaye alikuwa ni mzee wa amani, alikuwa mzee very brave, na sisi tumejifunza mambo mengi sana kutoka kwa huyu mzee. Bandu befwe mwambone, bandu befwe khulialala. Mheshimiwa Wangamati amekufa kwa sababu ya siasa mbaya, na hii Bungoma yetu inaongoza kwa siasa mbaya. Nyinyi mmeona saa hii balusu alikusimbula wabela sinanu embe ota Viongozi wanataka kuanza kuongea na wengine wanaenda kupeana pesa huko nyuma. Hii ndio siasa ambayo Bungoma hatutaki, si ndio? Hawa ndio wanatudanganya sisi wakati wa kura, wanatupeleka wale watu wengine wanakuja kutumaliza. Kwa sasa Bungoma maendeleo yote imekwisha. Industry zote zimekufa. Nzoia ilikufa, Kitinda ilikufa, Pan Paper ilikufa. Na sisi tunasema serikali zile zinafuatana wamekuwa na njama ya kumaliza watu wa Bungoma. Ndugu zetu ambao mko kwa serikali kwa sasa, listen to me. Ile aibu ambayo mmetuletea ni mbaya sana. Huyu mzee amekufa kwa sababu yenu. Watoto wa Wangamati watano walipelekwa kotini, akiwemo yule ambaye pia alikuwa ameaga akapelekwa kotini. Vile tunaongea saa hizi, kuna mwingine hata passport yake ilichukuliwa, hawezi akafanya biashara. Ile wivu ambayo sisi tuko nayo, lazima tuwache hiyo wivu. Wakati mzee Moi alistaafu, wale kina Kiraitu walisema kwamba mahali Moi alikuwa anakaa pale Kabarnet Gardens, wanasema ilikuwa ni shamba ya umma. Wakati walienda kwa mzee Kibaki wakasema turudisha shamba letu, mzee Kibaki aliambia Kiraitu, enda ukatafute title deed kwa jina la Moi umpatie. Lakini hawa wetu wakati wanaona mzee wetu mkongwe ambaye ni role model wetu anahangaishwa, they have got no balls ya kusimama na kuambia Ruto kwamba kama huyu ni wetu tutakufa na yeye. Hao ndio wa kwanza kwenda kuangusha nyumba ya mzee. Mzee akalia siku 3 akikaa kwa kiti pale, and from that time mpaka saa mpaka akakufa. Watu wetu tukue tuanze kuwa macho. Mimi juzi nilikuja hapa nikasema kwamba tutakuwa na syllabus, ndio? Kwamba tunaleta syllabus ama hatuleti? Yule mtu ambaye hatembei na sisi, yule mtu ambaye ameungana na Ruto kunyanyasa na watu wetu, hatutamkubali next year ajifanye anarudi kuja kujoin sisi. Akufaaye kwa dhiki ndiye, akufaaye kwa dhiki ndio rafiki, si ndio? Saa hii na bali mafurahi feka kuumia. Okabo next year na beja kalaka labda Ruto kayo kuumisia benya kukenia nabo bana ndo kwa hapo vile. Line up ni obone Jack na Arusha ngeneyo, hiyo ndio line up ambayo inaenda kukomboa watu wetu. Wakati jamii zingine zinaenda pamoja, wanajikusanyika, wanakuwa na unity. Hiyo lakini wakati Mluhya anasema Waluhya kuja pamoja, wanasema hao ni wakabila. Wakenya wale viongozi wako mbele wanatuogopa sisi, maana wanajua umoja wa Mluhya utakuja kubadilisha taifa la Kenya forever. Watu wetu kariako tawe. Efe kurichanga kholanga kutiangina kuria chikura kuria kwenya kwa president tawe. This time round tumesema kwamba tungoje mpaka 2032. Tumesema 2027 ndio mwaka wetu. Na mimi I want to face Kenyans and ask them, mtu angalie vile mnatuona sisi, tunatosha ama hatutoshi? Mkisema kwamba hatutoshi, mtuambie sababu ni gani?
Na nyinyi mmeona tumejipanga vizuri, mmeona kijana wetu hapa, si ndio? Kazi yangu ni kuunite Waluhya,
tukuwe na strong base wakati tunaenda kwa negotiating table. Kama ni Sifuna tumeweka mbele, akuwe na watu wake wamesimama nyuma yake. Ama namna gani watu wetu? Watu wengine wote wako united. Hauwezi kwenda kwa meza kama huna regional block. Tunatafuta regional block yetu, tuongee na sauti moja, ndiposa mnaona Khalwale, mnaona Osotsi, mnaona Oundo, mnaona Jack na Wakalasinga hapa, mnaona Natembeya kule Khumboki, maana wako kule kwa meza. Na tumesema kama meza ni ndogo, hiyo meza tunaivunja, tujenge meza kubwa ambayo itatosha Wakenya wote. Kwa hayo machache, ningependa tu kusema kwamba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya baba yetu, kiongozi wetu, mahala pema pale mbinguni mpaka ile siku ambayo tutakutana. Lakini baba, usahau wale ambao walibomoa nyumba yako, wasipate usingizi, wakuwe na nightmares forever.
Asante sana Your Excellency. Nichukue nafasi hii nilete kwa heshima Mheshimiwa Waziri, mtu ya msimamo, mtu ya one term, akuje aongee, Eugene Wamalwa. Karibu kwako.
My Lord Bishop Kadima na kanisa letu takatifu Katoliki, mimi nikiwa Mkatoliki siwezi nikaongea kama bishop amesimama. Nitaomba tu niseme pole kwa Mai Agnes, niseme pole kwa Governor Wangamati, Basakwa ne family yosi ya Papa Wangamati nabola ndi pole. Bakipe muli mwesi pole khuti bye yenywe yakari.
Musakhulu yuno kaba omwana wa Kimingichi. Kimingichi abo mwana mwengele baengele fwesi khwatibisya. Ne khuli ano khwima nanywe, khupa pole khu family, khupa pole khu the Council of Elders, colleagues ba papa nende bosi batibisya. Na sababu ya muda, mimi nataka
Nitangaze tu ya kwamba tulikuwa siku ya leo tumepanga ziara ya timu yetu ya United Opposition. Ilitakiwa tuanze kule Vihiga na Kakamega jana, na leo ilikuwa tuwe hapa Bungoma, lakini kwa heshima ya mzee Wangamati tulihairisha ziara yetu magharibi mwa Kenya,
na tukasema kuanzia tarehe 12 wiki ijayo tutakuja Bungoma County, tutakuwa Vihiga, tutakuwa Kakamega, Busia hadi Trans Nzoia. Na sisi tumeona hapa Bungoma watu wengi mnasema one term. Kweli si kweli? Bungoma wasemaje? Sisi tutakuja kuambia ni kwa nini twasema William Ruto awe one term. Sababu Bishop amesimama, sitasema leo, ila tu niombe wabunge wetu wako hapa, kuanzia na mbunge huyu wa Kabuchai. Huyu mbunge amesimama na wananchi. Yeye tu na Wamboka hapa Bungoma ndio amesimama na wananchi kupinga finance bill na ushuru umeongezwa kiholela 2023, 2024, 2025. Vile ushuru unaongezeka, Kalasinga Majimbo na wabunge wetu. Finance bill 2026 inakuja tena, msimame na wananchi, mseme no kwa ushuru wa Zakayo. Ebola inakuja Kenya. Kule America, President Trump has said he will not allow Ebola into the borders of America because they believe prevention is better than cure. Hapa Uganda, jirani wetu Museveni amesema hataruhusu Ebola ingie Uganda. Amefunga mipaka ya Uganda na DRC. Anasema heri kinga kuliko tiba. Sasa hapa Kenya, William Ruto ameruhusu Ebola ingie Kenya. Tunavyoongea hivi sasa, aboard Ethiopia Airlines, in the last 48 hours, Ebola patients and some are already in Kenyatta National Hospital. Leo twasimama na watu wa Laikipia kusema tunapinga hiyo Ebola center kuestablish in Laikipia County or in any county in the Republic of Kenya. Balebe balikwata ya khurera embeo, babunge befwe mwime na ba Kenya, mupinge Ebola isiingie Kenya, because this highly transactional government are only looking at the American dollars. 1.7 billion is not worth the life of Kenyans. Na hiyo tunapinga sisi watu wa opposition na watu wa Linda Mwananchi, vijana wetu hawa, sisi ni timu moja. Tumekubaliana vile Wamalwa na Kibaki waliungana na ile timu ya LDP. Mzee Kombo ako hapa, Mzee Wekesa waliounganisha wako hapa. Twataka kule mbele United Alternative Government, tuungane na Linda Mwananchi, tuhakikishe William Ruto ni one.
Sawa.
Ruto ni one.
Sawa.
Mufukirira khukende fwesi.
Yes.
Nende Kalonzo Musyoka, nende Riggy G, nende Karua, ne Matiang'i. Khukende nende Sifuna ino. Khukende nende Osotsi. Khurusie bwami buno. Murio muno, Wele abalinda. Asante, Mungu awabariki.
Asante sana my Catholic Church. Hebu kidogo, nataka kuomba msamaha mi kama mtoto misa. Kweli leo nimechelewesha misa yangu, lakini viongozi wenyewe walikuwa wengi na nimejaribu sana. Na Mungu wa amani awabariki. Wacha tuanze misa.
Tumsifu Yesu Kristu. Tutaomba tuwe na utulivu. Wale wamesimama mbele ya viongozi, viongozi wanataka wahudhurie misa, so naomba muweze kusonga kando ili tuhudhurie misa. Sisi wote kwa heshima naomba tusimame ili tuanze misa. Kwaya, wakati misa inaendelea, sisi wote tuwe watu.
Sababu ya lines.
Wanatumia hiyo huko. Hii iko live stream za Bishop anatumia hii.
Iko live. Itakuja live.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tunaomba utulivu tafadhali, naomba utulivu. Polepole misa itaanza. Wale wamesimama mbele ya tenti ya viongozi, tafadhali naomba utulivu. Watu wote ambao wamesimama kwa ajili ya kuanza misa hii misa. Baba mheshimiwa sana, Baba Askofu Marko Kadima, askofu wa Jimbo Katoliki la Bungoma, viongozi wetu wa serikali walioko hapa pamoja na familia iliyoko hapa tunayoomboleza leo kifo cha mzee Patrick Wangamati. Kwa heshima sana tunamkaribisha Baba Askofu aweze kutuongoza kwa misa.
Kwa jina la Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amani iwe kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
Ndugu zanguni, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.